Mimi si mwongeaji mzuri na sio shekhe ambaye nilosoma sana dini, lakini kidogo tunafahamu. Sasa inawezekana nitakuja kuzungumza kitu nikatoka nje ya mada, naomba radhi kabisa, lakini itakuwa sio lengo langu. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba nitambue nafasi ya katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid, Baraza Kuu la Ulamaa memba Sheikh Nasir na Sheikh Samir na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini A Sheikh Othman, pamoja na mamufti wote, maamiri wote, mashekhe wote na wanafunzi wenzangu pamoja na mama wote. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tokea siku iliyofunguliwa ijtimaa hii siku ya Ijumaa na Mheshimiwa Rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuja kufungua ijtimaa hii siku ya Ijumaa, na pamoja na wazee wetu wa kiume na wa kike tunawaona, Allah awajalie kila la kheri. Na mimi nimesimama hapa kwa kuongea machache. La kwanza, nishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kupenda dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na nimesema nishukuru kwa sababu ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar ikishirikiana na viongozi wote wa kidini Unguja na Pemba na maeneo mengine imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha dini ya Kiislamu tukufu inaendelea kuwa imara na inaendelea kutawala ndani ya nchi yetu Tanzania pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Naomba Sheikh Khalid utupeleke salamu zetu serikalini, lakini pia kupitia ofisi yako ya Mufti Mkuu tunakushukuruni sana kwa jitihada mnazozichukua dhidi ya kuweza kusupport Uislamu na shughuli zote za kidini ndani ya nchi yetu. Nimeyazungumza haya kwa sababu tumeanza kuona awamu hii dini imezidi viongozi wa kitaifa kushiriki mara kwa mara kwenye shughuli za dini. Mkiacha ijtimai misikitini kila Ijumaa, viongozi wa kitaifa hatuwakosi, kwenye maziko hatuwakosi, kwenye harusi hatuwakosi, kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwakosi, na ijtimai hizi hatuwakosi. Hii ni baraka kubwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kupata viongozi ambao wanapenda dini. Leo tungelikuwa tuna viongozi ambao hawapendi dini, basi tungelikuwa tunazidi kupata tabu. Lakini tukipata viongozi ambao wanapenda dini na wanaithamini dini yao tukufu ya Kiislamu, basi na sisi wenyewe tunaona raha na kila tunapowaona na wanatusaidia kwa njia yote ile ambayo tumekwama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupendane hivi hivi, atujalie serikali yetu izidi kusapoti Uislamu na kushiriki kwenye mambo yote ya dini na ya hapa ya dini na mambo mengine ya ijtimai na mengineyo, na tuweze kupendana Waislamu na tusigombane na tusitafarikiane na tusaidiane. Bahati nzuri fi sabilillah, viongozi wote mnaojitoa kwa ujumla wenu mnafanya kazi kubwa sana. Sisi hivi vyeo tulikuwa navyo vya serikali haviendi kutufaa chochote kwa siku tutapokufa, labda tuvitumie kwa njia nzuri vitenda kutufaa. Lakini nyinyi mnaojitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitangaza dini na kuwatoa watu kwenye mabaya na kuwafundisha mema, basi Allah atatujalia kwa sote, atujalie pepo ya Firdaus sote. Mnafanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi ni mara yangu ya mwanzo kutoka fisabilillah siku tatu nilipokuwa na miaka 16. Nilitoka mara tatu. Allahu Akbar. Nikakaa nikatoka tena mara tatu. Nikatoka tena mara tatu. Na nishashiriki alhamdulillah ijtimai sehemu tofauti. Na namuomba Allah anizidishie ni upende Uislamu wangu na ni ufahari na Uislamu wangu. Pamoja na nyinyi nyote muendelee kusimamia dini hii ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki, na kila mmoja afahamu kwamba hii ndio dini namba moja duniani. Takbir. Mimi niendelee kusema sisi Zanzibar tunawashukuru wote waliotoka nchi tofauti za kigeni zilizotajwa hapa. Hakika wao wakiweko hapa, shughuli hii inazidi kuwa nzuri, kwa sababu ndugu zetu wanapotoka Waislamu nchi tofauti duniani au nchi za jirani, tunakuwa tunajisikia raha sana tunapokuja hapa Na tunazidi kufurahi tunapokuoneni hapa, kwa sababu Zanzibar ni nchi ya Waislamu na inapenda wageni na Uislamu unapenda ugeni. Sasa nchi zote zilizoshiriki za Kenya, Tanzania bara, Uganda, Misri, kama kuna Komoro na sehemu nyinginezo, tunawashukuru sana. Allah wajalie wageni hawa wetu watukufu warudi nyumbani salama na amani na wafike vizuri katika familia zao. Na inshallah Mwenyezi Mungu aje awajalie tuje tuonane tena kwenye shughuli nyingine za ijtimaa kama hizi, waje wakiwa hai na Mwenyezi Mungu awape maisha marefu pamoja na sisi. Hakika fisabilillah na ijtimai ni kujifunza mema. Najua siku tatu hizi toka Ijumaa mpaka leo Waislamu wamejifunza mambo mema sana, na wengine ambao walikuwa wamejisahau kidogo, naamini watakuwa wamerudi kwenye line, nikiwemo na mimi mwenyewe. Sisi ni Waislamu, kuna kuteleza na kukosea, na katika shughuli kama hizi za kidini ndipo ambazo tunapokana viongozi wa dini wanapotufunza na kutufundisha, tunakuwa tunajua tumekosea na hapa tujirekebishe na wapi tunatakiwa twende. Na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wote waliopata mafundisho hayo na elimu hizi, basi naomba wakazifanyie kazi na wawape na wengine huko nje ambao hawajawahi kufika hapa. Allahu Akbar. Niendelee kusema mimi binafsi nimefurahishwa sana mapokezi yenu mazuri, alhamdulillah, na sikutegemea kama nitapata mapokezi kama haya. Nashukuru ofisi ya Mufti Mkuu, nashukuru uongozi wote wa Ijtimai na kushukuruni Waislamu wote kwa ujumla wenu kwa kunipokea vizuri, na nimefurahi sana, na Allah akujalieni kila la kheri. Mimi binafsi kwa nafasi yangu mimi ni Muislamu na vyeo hivi naviweka pembeni, kwa sababu Uislamu, sisi viongozi ni Waislamu, vyeo vyetu lazima tuviweke pembeni. Inapofika kwenye dini, dini itakuwa mwanzo kwetu sisi na vyeo vitakuwa baadaye. Nikuhakikishieni mimi binafsi na serikali yetu chini ya viongozi wote, tutakuwa tunaweka dini yetu mwanzo, vyeo vitafuata baadaye. Na nikuahidini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, swala lolote la kidini, liwe Unguja, liwe Pemba, liwe nje, liwe Tanzania bara, liwe nje ya Tanzania bara, tunakuhakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashiriki, tutasimamia na tutakuwa pamoja kwenye hali yoyote tutayokuwa nayo. Allahu Akbar. Sisi hatuna cha kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wetu ni kumtumikia, kumwabudu, kumuomba na kufanyia kazi miongozo yote ambayo aliyoachiliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio majeshi wake, tunatakiwa tukafanye kazi hiyo ya dini yetu tukufu. Mimi binafsi na kuahidini kwamba nitafanyia kazi yote na nitakuwa nasimamia dini yangu hata nikiwa nje ya Unguja, ndani ya Unguja, nitahakikisha kwamba na mimi kwenye swala la dini na kuwa mbele. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mashehe wangu washazungumza, msikiti mkubwa sana huu umechangiwa na wananchi, wazee, mashehe tofauti na viongozi. Mimi niombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimuombe sana wote waliotia michango yao hapa, awajalie pepo ya Firdaus inshallah, na wawe waja wema, na Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi, na wale waliokuwa wamefariki aondoshe adhabu za kabri. Na sisi inshallah tutachangia. Sitosema nitachangia nini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani mtakuja kuona nini nimechangia kwa uwezo wa Allah. Lakini sitoweza kusema kitu gani kwa sababu najaribu kwenda kwenye misingi ya dini. Unapotoa upande huu upande huu, sijue, lakini naamini kwa viongozi ambao wale waliotoa kwa sababu ya pia kuwakilisha nafasi zao na maeneo yao, basi naamini pia inakubalika. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli anaipenda dini yetu sana. Maanake unaweza kuwa Muislamu lakini dini yako kawa huitambui. Kuna Waislamu sasa hivi tuko hapa kwenye masuala ya dini, lakini wapo Waislamu jina sasa hivi wako baa na wapo kwenye maeneo mengine ambayo hayana maana, ambayo yamekatazwa na yamekuwa hayatakiwi katika dini yetu ya kitukufu ya Kiislamu. Na tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wote walioongoka waje hapa wajiunge, wawe Waislamu wa kweli kweli, wamfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza sana kwa ushirikiano mwema wa kuwapokea wageni wetu katika mkoa wetu wa Kaskazini kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na wewe mwenyewe nimesikia hapa siku zote toka imefunguliwa Ijtimai ulikuwepo.
Mwenyezi Mungu naye akujalie baraka na uzima, na mwakani uje wasimamie hivyo hivyo inshallah. Pengine mwakani utakuwa ushapanda cheo, huwezi kujua. Hapa upo kwenye wazee watukufu, unapowafurahisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala nawe anazidi kukufurahisha. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Niseme la mwisho, nimetakiwa kuja kufunga ijtimaa hii, lakini sikutamani ifungwe. Laiti ingekuwa inawezekana ingekuwa inaendelea tu, wakawa wanakuja wepya, tunatoka, wanakuja wengine, lakini kwa sababu ni wajibu na tunatakiwa tujipange, na kama alivyosema wazee wetu wa Kiislamu, mashehe wetu wana ibada nyingine huko wanaenda kuzifanya mikoa mingine, nchi nyingine. Kama sasa hivi ijtimai juzi ilifanyika South Africa ya dunia, baada ya kumalizika South Africa ikaenda Ethiopia. Ethiopia wameshiriki Waislamu takriban milioni 1 ijtimai ya Ethiopia juzi, milioni 1. South Africa juzi wameshiriki Waislamu zaidi ya 30,000 Durban. Sasa na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja kabla sijatangaza kuifunga hapa Zanzibar ije iwe na watu milioni 1 ijtimai yetu inshallah, kwa uwezo wa Allah. Baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru uongozi wote wa ijtimai, serikali na ofisi ya Mufti Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mashehe wote. Nikushukuruni sana na Allah kujalieni nyote murudi manyumbani salama hapo kesho, maana nimesikia kesho na wengine wataondoka. Murudi salama na amani, na Allah kulipeni ujira wenu wote ambao mliofanya hapa katika msikiti wetu mtukufu. Badala hayo, naomba sasa nikuombeni niifunge ijtimai mpaka hapo tena itapokuja kupangwa tena na mashehe wetu na viongozi wetu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.